Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuwazayo au tuombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sikia, maisha yako yanajengwa na namna utakavyotambua nguvu itendayo kazi ndani yako. Majibu ya maombi yako, haujibiwi maombi yako kwa maneno unayotumia kuomba. Unajibiwa maombi yako kwa kutambua nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna watu wanatoa machozi, wanadhani labda kwa kulia Mungu atawaonea huruma. Mungu alishakuwekea nguvu ndani yako. Ndani yako kuna nguvu. Wengi hatujui kama ndani yetu tuna nguvu. Ile nguvu ukiruhusu itende kazi, maisha yako yatabadilika, maombi yako yatabadilika, kuimba kwako kutabadilika, kila kitu chako kitabadilika, kwa sababu ndani yako kuna nguvu. Hebu sikia story. Kuna mama aliletwa, alikuwa na kansa, ili nimuombee. Nilikuwa nimechoka sana. Nimemaliza kuhubiri, wakamleta yule mama, wakasema ya kwamba pastor, huyu mama ana kansa. Na kweli alipotoa nguo yake, ziwa lake lilikuwa limeoza. Amekatwa ziwa, lakini kidonda kimebaki na kinatoa harufu mbaya sana. Sasa mimi nikawaambia, jamani, nimechoka, naomba mumlete kesho. Wakasema, pastor, tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Tunaomba umuombee. Sasa wakati wanaongea vile, mimi kwa sababu nimechoka, wanaanza kunisimulia namna alivyoanza kuugua, namna alivyopata matibabu, alivyozunguka, alivyoenda kwa waganga wa kienyeji. Wakati wananisimulia vile, mimi na usingizi ukanichukua. Usingizi ukanichukua. Basi usingizi ulivyonichukua, wakaniamsha. Wakaniambia, pastor, amka. Nikamwambia, okay. Na mimi sikutaka kuonyesha kama nimelala. Nikamwambia okay, nawasikiliza. Nawasikiliza. Baadaye wakasema, kwa hiyo pastor, tumekuja tunataka utuombee. Waliposema vile, yule mama akashauti, akasema nimepona. Walipotoa leso pale mahali pamekauka. Hata sikumuombea. Hujanielewa. Mimi nilikuwa nimechoka, hata sikumuombea. Ndipo nikajua kumbe hatujibiwi maombi kwa sababu tunaomba. Tunajibiwa maombi kwa sababu ndani yetu kuna nguvu. Hata jana nilipomaliza kuhubiri jioni, kuna mama mmoja alinifuata. Akaniambia, pastor, nina shida ya tumbo. Nikamwambia tu ya kwamba nenda kwa amani, umepona. Nilikuwa naongea na mtu mmoja hapo. Alipotoka amesogea pale mbele, akarudi akaniambia, pastor, kweli tumbo haliumi tena. Moja ya kitu kinachowatesa watu, hawajui ya kwamba ndani yao kuna nguvu za Mungu. Ndio maana ni rahisi sana leo watu kusumbuliwa na miujiza ya kwenye television. Ndio maana leo ni rahisi kabisa watu kusumbuliwa na kwenda kununua vitambaa vya upako.
Laiti tukijua ya kwamba ndani yetu kuna nguvu ya Mungu, hatutasumbuka tena. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Biblia inasemaje? Yohana sura ya kwanza, the book of John chapter 1 verse 12.
Biblia inasema, bali wote
Inasemaje? Hebu sikia, bali wote waliofanya nini?
waliompokea
Hebu nataka niulize kama darasa liko pamoja. Bali wote waliofanya nini? Bali wote waliofanya nini? Naomba niulize swali, wangapi mmempokea Yesu? Wangapi hapa mmempokea Yesu? Okay. Kwa sababu wote tumempokea Yesu. Ehe, endelea.
aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwapa nini? Aliwapa nini? Kuna uwezo tumepewa. Wewe mama umepewa uwezo. Wewe baba umepewa uwezo. Wewe kijana umepewa uwezo. Uwezo upi wa kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Kuna mtu ananielewa kweli? Tumefanyika watoto wa Mungu. Niulize swali, kati ya Rais Ruto na Mungu nani mkubwa? Kati ya Rais Ruto na Mungu nani mkubwa? Swali. Ulishawahi kuwaona watoto wa Ruto wanaombaomba barabarani? Eh? Kama watoto wa Ruto, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, huwezi kuwakuta barabarani wanaombaomba. Kwa nini watoto wa Mungu wanaombaomba? Kuna mtu ananielewa? Hapana, hujanielewa. Ukienda pale State House, Ikulu, ukienda pale, ukifika tu kwa geti, unawaambia hivi, mimi naitwa Japhet Magoti, nataka kuonana na rais. Wale maaskari watakuuliza, wewe Magoti ni wa wapi? Pastor alikuwa anatufundisha hapa leadership. Mpaka uende kwa rais, hujaenda kwa chifu. Chifu hujamuona. Hujaenda kwa governor wako. Hujaenda kwa nani? Yani watataka protocol kwanza uzifate. Umenipata vizuri? Ili umuone nani? Rais. Ila mtoto wa Ruto akifika getini anawaambia nataka nimuone baba yangu. Wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa rais. Hata wale maaskari watamwambia ukifika kwa baba yako mwambie atuongezee mshahara. Mtoto ana access ya kwenda kwa baba, ila asiye mtoto hana access ya kwenda kwa baba. Sasa sisi tuliompokea, Biblia inasemaje? Rudia tena msomaji.
Biblia inasema, bali wote waliompokea
Inasemaje? Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo. Natamani mtu mmoja angeelewa. Siku ukijua ndani yako una uwezo, maombi yako yatabadilika. Nimeona kuna watu maombi yao, Baba Mungu wangu unaniacha nateseka. Wewe umepewa uwezo. Baba angalia jamani hii ndoa, Mungu kwa kweli kwa nini napita kwa... Wewe umepewa uwezo. Baba angalia namna maisha yanavyonishinda. Wewe umepewa uwezo. Siku ukijua ya kwamba ndani yako kuna uwezo, hautaomba kama unavyoomba, hautaimba kama unavyoimba, hautahubiri kama unavyohubiri. Ndani yako kuna uwezo. Umefanyika mtoto wa Mungu. Lazima upate uamsho, lazima upate matengenezo. Wewe sio mtu wa kulialia. Nimewahi kuona kuna watu hata kutoa sadaka wanawaza, Hivi nikitoa nitakula nini? Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu mwenyewe anasema tazameni ndege wa angani, tazameni maua ya kondeni. Je, ninyi sio bora kuliko hao? Unajua tatizo letu sisi hatujui ya kwamba tumechorwa kwenye viganja vya Mungu. Yaani Mungu ametuweka hapa. Mungu ametuweka hapa. Ndio maana Wakristo wengi maisha yao ni ya kulia. Mimi nawaambia tena, siku Mabera mkijua ninyi ni watoto wa Mungu, hili kanisa mtalimaliza in one year. Lakini kama mjajua, ukiambiwa toa sadaka, unaanza kusema Magoti mamangu anagonjeka. Magoti school fees, nikitoa nitakula nini? Sikiliza. Wote waliompokea wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Naomba niwape mfano huu hapa. Huu ni mfano tu wa nasari. Mtoto wako uliyemzaa, mtoto wako uliyemzaa na mtoto uliyempata tu kwa barabara huko, ukampata kwa barabara ukamleta nyumbani kwako. Sasa huyu ako na 12 years na wakwako ako na 12 years. Wote ukaamua kuwapeleka shuleni. Mnanielewa vizuri? Wote ukaamua kuwapeleka shuleni, wakasoma one class one school. Siku ile shule inafungwa, principal anasimama anasema hivi, school fees imepanda kutoka 100,000 kwenda 200,000. Swali, kati ya mtoto wako na huyu uliyemwokota barabarani, nani ataanza kuwa na wasiwasi ya kuendelea kusoma? Uliyemwokota wapi? Ila wa kwako anajua kusoma ni haki yake, lazima atafanya nini? Atasoma. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo akija na zile barua kutoka shuleni, huyu uliyemzaa akikuta baba na mama wamekaa hapo wanaangalia television, atawasalimia, baba hamjambo, mama ujambo, leo tumefunga shule, kuna barua hii hapa nimepewa, naona kama school fees imepanda, mtajua vile mtafanya, mimi niko kwa bedroom yangu. Ila huyu uliyemuokota kutoka kwa barabara, before hajakuletea barua, kwanza anakuangalia usoni. Kuna mtu ananielewa? Anaangalia uso wako kwanza. Je, mama uso wake umekasirika au una amani? Alafu akisha kupea hiyo barua, anaenda anawaza nini itatokea. Ila mtoto hana wasiwasi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba msijisumbukie ya kesho. Mle nini, mvae nini, Baba yenu anajua, bali wewe tafuta kwanza ufalme wake. Kuna mtu ananielewa? Hivi kuna mtu ananielewa? Nyie hamnielewi. Nataka muelewe ya kwamba ndani yetu tumepewa uwezo. Hata hapa kwenye camp meeting kuna uwezo wa Mungu wa ajabu. Soma pamoja na mimi kitabu kile cha Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 na ule mstari wa 17. Luka sura ya 5 na ule mstari wa 17.
Biblia inasema, ikawa siku zile mmojawapo
Inasemaje? Ikawa siku zile mmojawapo
alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo,
alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo,
waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya
waliotoka kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu,
na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo
na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
apate kuponya.
Sikiliza, popote ambako Mungu anaabudiwa, uweza wake unakuwepo. Uwezo wake unakuwepo. Sasa kuna vitu viwili nataka uvifahamu leo. Uwezo wa Mungu uliopo mahali fulani na uwezo wa Mungu ulio active mahali fulani. Uwezo wa Mungu unaweza ukawa ndani yako, lakini usiwe active. Kuna mtu ananielewa? Uwezo wa Mungu unaweza ukawa ndani yako lakini hujawa active. Kuna namna ya kufanya uwezo wa Mungu uwe active ndani yako. Kuna namna ya kuchochea nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yako. Na watu wengi hawajui ya kwamba kuna njia za kuchochea. Mfano huu hapa, generator. Mnaiona generator? Ndani ya generator kuna nguvu ya umeme, si ndivyo? Kama hujaiconnect, kama hujaiwasha, hiyo generator itatoa umeme? Itakuwa na umeme lakini haita. Haya, hii taa inatoa mwanga, lakini ili itoe mwanga lazima uweke switch on, ndio inatoa mwanga. Hata uwezo wa Mungu ulioko ndani yetu hauwezi ukafanya kazi kama hatujaamua kutengeneza activation, kama hatujaamua kuchochea. Kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa kweli? Moto ya ule mkaa kama hujauwasha hauwezi kushika moto. Watu wengi tuna uwezo wa Mungu lakini hatujawa tayari kuufanya uwe active ndani yetu. Ndio maana wengi hatuna uamsho na matengenezo. Kila siku tunakuwa vuguvugu. Tunakuwa vuguvugu. Leo uko moto, kesho uko baridi. Unakuja kanisani lakini unawaza mganga wa kienyeji. Uje kuona kuna mtu simu yake na waganga wote mpaka walioko Sumbawanga kule kwetu Tanzania. Na yuko kanisani. Yuko kanisani lakini ni mzinzi. Yuko kanisani lakini ni muongo. Yuko kanisani lakini ni mwizi. Pastor alikuwa anatufundisha hapa mambo ya leadership. Wewe unadhani pastor hiyo kitu ulikuwa unasema ya mtu kuokota hela, alafu akamwambia wa mbele umeangusha hela? Mpaka uwezo wa Mungu ufanye kazi ndani ya mtu. Hii dunia hii akishaokota anasema Yesu asante, umenionekania. Sikia, hatujawa tayari kutengeneza nguvu ya Mungu iwe active ndani yetu. Naomba niwape story. Hii story ipo kwenye kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Utasoma mstari wa 25 mpaka wa 30. Biblia inasemaje? Yule msomaji. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 30.
25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu
Mwanamke mmoja mwenye kutoka damu
muda wa miaka 12
muda wa miaka 12
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
kusimfae hata kidogo,
kusimfaa hata kidogo.
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Huyu mwanamke hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Aliposikia habari za Yesu,
Huyu mama aliposikia, hebu sema aliposikia. Hebu sema aliposikia. Aliposikia habari za Yesu. Jana tulijifunza imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Naomba nikuulize swali. Wewe umemsikia Yesu mara ngapi kwenye maisha yako? Nyimbo ngapi zimeimbwa zikimtaja Yesu? Je, imani yako iko wapi? Je, uweza wa Mungu uko active kiasi gani kwenye maisha yako? Hebu sikiliza habari za huyu mwanamke. Aliposikia habari za Yesu, Biblia inasemaje?
alipita katika mkutano kwa nyuma,
Huyu mwanamke akaanza kuchukua hatua za kutafuta uweza wa Mungu. Akachukua hatua za kutafuta revival and reformation. Akachukua hatua za kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Aliposikia habari za Yesu, Akapita kwa nyuma,
akaliguza vazi lake.
akaligusa vazi lake.
Maana alisema,
Maana alisema,
nikiyagusa mavazi yake tu
nikiyagusa mavazi yake tu.
nitapona.
Hebu pause hapo hapo. Swali, kati ya kugusa vazi na kusema nini kilianza? Kati ya kugusa mavazi ya Yesu na kusema nini kilianza? Aliposikia akasema. Aliposikia akasema. Wewe umesikia, unafanya nini baada ya kusikia? Unafanya nini baada ya kusikia? Je, utoaji wako wa zaka na sadaka ukoje baada ya kusikia? Ni wachungaji wangapi wamekufundisha faida ya kutoa zaka? Ni wachungaji wangapi wamekufundisha hasara za kuacha kutoa zaka? Je, unaposikia wewe unafanya nini? Kuna mtu ananielewa? Ndio jana nilikuwa naongea hapa, nasema kuna watu tumefika hatua tumemfanya Yesu kama mjomba, tumemfanya Yesu kama brother. Tumesikia habari zake lakini no any changes. Ndio maana utaona wale tunaowabatiza wanakuwa active kuliko wale wa zamani. Mmewahi kufanya hiyo utafiti mkaona? Wale wanaokuja kanisani wanakuwa more active kuliko sisi wale wa zamani. Kwa sababu hawa wanaposikia wanachukua hatua. Mimi nasimamia magereza, Pastor Boaz. Ukiingia gerezani, ukikutana na mfungwa, ukimpa habari ya Yesu, akiipokea, ameipokea. Anakwambia, Pastor, nikitoka hapa. Na mimi namwambia usisubiri utoke, anza ukiwa humu ndani. Na akishampokea Yesu ndani ya gereza, anaanza kuhubiri kwa wafungwa wengine. Kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa kweli? Huyu mwanamke aliposikia tu akasema, nikigusa mavazi yake ninapona. Haya, uliposikia makambi yanaanza tarehe 6, kitu gani umesema moyoni? Ni vitu gani umesema kwenye kampu ya mwaka huu? Ni mambo gani umesema? Ni mambo gani umeongea ya kwamba tunaanza makambi tarehe 6? Ehe, wewe ni vitu gani uliposikia umetamka? Kuna vitu gani unaongea mbele za Mungu? Ngoja nikwambie kitu. Uwezo wa Mungu hauwezi ukafanya kazi kama hujauchochea. Uwezo wa Mungu hauwezi ukafanya kazi kama haujaupatia moto. Watu wengi tuko kanisani, lakini uwezo wa Mungu hauna kazi kwetu, hauna faida kwetu. Huyu mwanamke ameteseka miaka 12. Aliposikia habari za Yesu akasema. Na ngoja nikwambie leo, nguvu zingine za Mungu zinakuja kupitia maneno yako, na nguvu za Mungu zinaweza zikaondoka kupitia maneno yako. Kuna mtu hajanielewa? Nguvu za Mungu zinaweza zikaja kupitia maneno yako, na nguvu za Mungu zinaweza zikaondoka kupitia maneno yako. Magoti unatuambia kitu gani? Kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 na ule mstari wa 12. Danieli sura ya 10 na ule mstari wa 12.
Nasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
Inasemaje? Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, tangu siku ile ya kwanza
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipotia moyo wako ufahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Maneno yako yanaweza yakamfanya Mungu akaja, maneno yako yanaweza yakamfanya Mungu akaondoka. Sasa we kama kila siku unalalamika, wakikwambia toa zaka unalalamika, imba kwaya unalalamika, haya njoo ufagie kanisa unalalamika, safisha viti unalalamika, haya mfanye mme wako awe msabato unalalamika, kila kitu wewe unalalamika. Mungu anakimbia. Mungu anakimbia. Mungu anataka watu ambao wako very serious. Wakisikia mara moja wanatenda mara moja. Wakisikia mara moja wanafanya maamuzi mara moja. Hawataki mpaka wasukumwe. Hawataki mpaka wavutwevutwe. Siku moja mtu mmoja aliniita kule kwetu Tanzania. Alikuwa tajiri sana. Nimemaliza kuhubiri kwenye kanisa lao, akaniambia, Magoti, naomba tukapate lunch nyumbani. Tukaondoka na timu ya watu ambao nilikuwa nao. Tukaenda nyumbani kwake. Ndio nikajua kuna watu wanaishi, wengine wanaishia. Ile nyumba tu, jamani, kuna nyumba. Nyumba ambayo yule baba anakaa. Hiyo geti tu, hiyo geti. Yaani hiyo geti tu ukipewa unanunua shamba. Tulipokuwa tumekaa kwenye nyumba yake, wakaweka vyakula hapo kwa meza. Wakaweka vyakula. Nikamwona yule baba anakula vitu vya ajabu ajabu sana. Nikamwambia, mzee, mbona huli hivi vitu vingine? Akanambia, pastor, nimekuita hapa ili upate kuniombea. Mimi nina shida ya sukari. Nina shida ya sukari. Pastor, nimekuita uniombee. Na mimi nikamuuliza swali, umeshaombewa na wachungaji wangapi? Unajua na mimi unapokuja kwangu nikuombee, njoo very serious. Nitakupiga swali moja utaenda kumwambia shangazi yako. Nikamuuliza yule baba, umeshaombewa na wachungaji wangapi? Akanambia, pastor, nimeshaombewa na wachungaji wengi. Elders wangapi wameshakuombea? Ni wengi. Mbona hujapona? Mbona huponi? Nimeona wewe una kipawa cha maombi, ndio maana nimekuita. Nikasema hata mimi nitakuombea, hautapona. Kwa nini pastor unaongea vile? Nikasema haiwezekani ukawa tajiri mkubwa kiasi hiki, kanisani kwako hakuna tiles, hakuna rangi, hakuna chochote. Hizo hela unakuwa nazo za nini? Nikamwambia uponyaji mwingine unaletwa kwa kutoa. Mnamfahamu yule mwanamke tajiri aliyemwambia Elisha aje nyumbani kwake? Elisha alipoingia nyumbani kwake, yule mama akamwambia bwana yake, naona mtu huyu ni mtu wa Mungu, tumtengenezee na nyumba. Alipotengeneza nyumba tu, yule mama akapata mtoto. Yule mama akapata mtoto. Ngoja nikwambie, nguvu za Mungu lazima zijue, lazima uwe na catalyst. Sijui kama mnajua catalyst. Lazima uwe na catalyst ya kuspeed up rate of reaction. Lazima ujue ya kwamba nguvu za Mungu hizi zitakuwaje active kwangu. Zinaweza kuwa active kwa njia ya kuimba, zinaweza kuwa active kwa njia ya kutoa, zinaweza kuwa active kwa njia ya kukarimu watu. Nguvu za Mungu haziwezi kuwa active kwa mtu ambaye ni mzembe. Yupo kanisani, hana nyuma, hana mbele. Kazi ya Mungu ni ya kuvutwa. Yule baba nilipomwambia zile maneno, nikamsomea na quotation za Mama Ellen White, nikamsomea na Bible verses. Akaniambia, pastor, nimekuelewa. Nikamwambia kama umenielewa, asante kwa chakula, tutaonana wakati mwingine. Hata lile ombi la kusema tunaondoka, tufanye lile ombi la mwisho, sikuomba. Mimi usinione hapa. Vile niko na mwili mdogo, lakini huwezi kunifatafata. Basi tukaondoka. Baada ya miezi miwili akanipigia simu, pastor, nimeelewa sasa. Kumbe alielewa baada ya miezi mingapi? Akaenda kwa pastor wake, akaita church board, akawaelezea, wakamuelewa, akaleta ile kitu inaitwa greda. Greda ikavunja vunja ile kanisa yote, Akajenga kanisa ya watu 3,000 yeye mwenyewe. Alipomaliza kujenga tu, na alijenga ndani ya miezi miwili, kanisa ikaisha. Miezi miwili akamaliza kanisa, akapeana kanisa. Mungu alivyo ajabu, yule baba alipona sukari. Nguvu ya Mungu lazima ujue namna ya kuichochea. Lazima ujue namna ya kuichochea. Sio kila siku tu. Ndio maana mnaenda kununua vitambaa vya upako. Ndio maana mnaenda kununua mafuta ya upako. Si kukomboa ardhi. Kule kwetu kuna mambo yanaitwa kukomboa ardhi. Kule kwetu kuna vitu vinaitwa sijui vunja laana. Ngoja nikwambie kitu. Yesu akiwa ndani yako, hauna sababu ya kutafuta watu wa kuombea. Kuna mtu ananielewa? Hujanielewa. Zaburi 66. Zaburi 66 mstari wa 3. Zaburi 66 mstari wa 3. Biblia inasemaje?
Nasema, mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini,
Ndio. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini,
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako.
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako.
Adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Sikiliza, ukijua kuna uwezo wa Mungu, adui zako watakufuata kunyenyekea. Hautapambana na mtu, watakuja wenyewe. Hautapambana na mtu. Uweza wa Mungu ukiwa ndani yako, nataka nikwambie, hautatafuta watu wa kuombea. Utashangaa tu mambo yako yanaenda tu, yanaenda tu, yanaenda tu, yanaenda tu, yanaenda tu. Ninaogopa kutoa testimonies za mambo yangu na naomba nisitoe, ila tu niseme nimemuona Yesu. Msinione hivi, nimemuona Yesu, nimemuona Yesu, nimemuona Yesu. Mpaka niliacha kazi ya serikali, Pastor Boaz. Mimi nilikuwa engineer, nilikuwa nasimamia project za serikali za barabara. Niliamua kuacha, nikaamua kuja kwa Yesu. Kwa Yesu kuna lipa na chenchi inabaki unapewa. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Yaani ukijua uweza wa Mungu utakuwa na furaha siku zote. Mungu atubariki sana. Tusimame tuombe. Watu wa kwenda mbinguni, nataka nikwambie neno hili. Mungu yuko tayari kutubariki na ameenda kutuandalia makao. Sio wote wataenda mbinguni, ila wale ambao wataamua kuwa serious. Wale ambao wataamua kuwa serious, tutapata raha tukiwa duniani, tutapata raha tukiwa mbinguni. Tuamue kuwa connected na Yesu. Tujiunganishe na nguvu za Mungu. Utaona vile mambo yako yatakavyoenda. Utaona vile mambo yako yatakavyo. Lakini kama hautakuwa serious, kwa shetani kidogo, kwa Mungu kidogo, unakuwa vuguvugu, hautapata chochote. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba tusaidie. Sisi wote ni wadhambi, ni neema yako tu. Tusaidie tunapoishi katika ulimwengu huu, tupate uamsho wa kipekee ndani ya maisha yetu, ili tupate kuamsha na wengine pia. Tusaidie tuwe connected na wewe. Tusaidie Baba tuwe active kwenye kazi yako. Ikifika swala la kutoa tutoe. Ikifika swala la kuimba tuimbe. Ikifika swala la kuhubiri tuhubiri. Ikifika swala la house to house evangelism tufanye kwa moyo. Baba tusaidie kabisa, tusiogope watu. Tusaidie tuwe active ili tupate uamsho na matengenezo.
Asante kwa sababu umesikia. Kama kuna mtu yuko hapa ana shida yoyote, tunajua nguvu zako ziko mahali hapa. Ninaomba Baba ukawaguse watoto wako kwa njia ya kipekee na ukawatendee sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tunavyokuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na ndiye mkombozi, tunaomba na hata kuamini.